Bwana, ungenipa hata muda kidogo, kwa sababu ile buffet lilikuwa lenyewe sana, nikapumua kwanza, lakini si neno. Habari za jioni jamani. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Ndugu zangu, mimi nimefurahi kujumuika na nyinyi usiku huu, na kwa sababu mbili kuu. Kwanza, harusi ni kitu cha furaha. Kwa hiyo hakuna namna nyingine naweza kuwa najisikia isipokuwa furaha kuwa hapa kuhudhuria na nyinyi. Lakini pia ni hawa wanaokwenda kuoana, hawa wanandoa wenyewe. Yaani miongoni mwa siku nimejiona anko ni leo, kwamba nimemleta Bwana William, Bwana Nenga kumvalisha pretty young pete. Imenifanya nijisikie ule ukubwa kwamba sasa umri umekwenda kweli. Mimi namjua Nenga muda mrefu na ni mdogo wangu, miongoni mwa watu ambao walikuwa anasema hapa kwamba wamemlea, na mimi nipo. Yakitokea kutokea aina ya kazi anayoifanya, mimi nimeifanya kwa miaka 20. Kwa hiyo mara zote yanapotokea kutokea, mimi huwa nakuwa kimbilio lake. Kwa hiyo kama tumefika mahali namleta William na yeye anakuja kuoa, basi mimi nimekuwa anko kabisa sasa. Kinachonifurahisha ni kwamba hakuna mtu yoyote aliyesukumwa kuamua hili waliloamua, wameamua wenyewe. Na zaidi ni kwamba familia ya William ina watoto wa kiume watupu na familia ya bibie Nandy wana watoto wa kike watupu. Kwa hiyo inaonekana kwamba familia ya kina William imepata watoto wa kike na familia ya kina Faustina imepata watoto wa kiume. Hongera kwenu ndugu zangu. Najua ndoa sio kitu rahisi sana. Nyinyi mmekuwa kuwa marafiki kwa muda mrefu, lakini ambayo mnakwenda kuyaona sio kama mliokuwa mnayaona mkiwa boyfriend na girlfriend. Hilo nina uhakika nalo. Na niwaombe tu muwe wavumilivu. Namna pekee ndoa zinabaki na zinaendelea kuwepo ni kwa aidha mmoja wenu au wote wawili kuamua kuwa watu wazima, na kwamba tunataka hii ndoa idumu. Kwamba William ukioa uamue kwamba huoi mke wako ili uje kumwacha. Kwa vingine vinawezekana, lakini kitu cha kuja kutengana, kitu cha kuja kuachana ni mpaka Mungu aamue yeye. Kwa hiyo mimi niwaombee kila laheri na baraka nyingi, muwe na ndoa yenye furaha, muwe wazazi vinavyomuogopa Mwenyezi Mungu na wazazi, lakini pia ambavyo vinakuja kuifanya dunia sehemu nzuri kuliko vilipoikuta wakati vinazaliwa. Hongereni sana, Mungu awabariki sana.